Tuko hapa kwa ajili ya mashirikiano yetu na chuo cha JR Institute of Technology wakiwa na sponsor wao ambaye ni Punjani Charitable Trust, ambao tumeingia nao mashirikiano katika eneo la ufundishaji, yani eneo la taaluma, eneo la kufanya tafiti, lakini pia eneo la kutoa mafunzo ya muda mfupi mfupi na mafunzo ya muda mrefu kwa watumishi wetu. Katika mashirikiano ambayo tumekubaliana leo na kusain ni kwamba tumekubaliana na JR Institute of Technology. Kwanza tunawashukuru sana, maana wenzetu wameendelea sana kwenye mambo ya kiteknolojia. Na wote tunajua sasa tuko kwenye mapinduzi ya nne ya kiteknolojia. Na tunawashukuru sana kwa sababu wametuletea programu ambayo wamechukua walimu wetu 12 kwenye idara ya ICT, yani idara ya TEHAMA, ambao wanaenda kusoma masomo ambayo yataenda kutusaidia na sisi tuanze kutoa hayo masomo katika mwaka ujao wa masomo. Watumishi wetu sasa hivi wamechukuliwa 12 kwenye hii program ambao wanafanya online, yani kupitia mtandao, na wanafanya kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo sasa hivi kwa kweli ndio yanahitajika sana kuweza kuendesha dunia. Walimu wetu wamechukuliwa sasa hivi 6 wanafanya postgraduate diploma ya artificial intelligence, lakini tuna walimu ambao ni watatu wameenda kusoma mambo ya cyber security. Tunajua sasa hivi mambo ya kiusalama kwenye mtandao ni ya muhimu sana, lakini kuna walimu wetu wawili wanasoma postgraduate diploma ya mambo ya data science and analytics, lakini pia kuna mwalimu wetu mmoja anafanya postgraduate diploma in business intelligence. Kwa hiyo tunategemea hao walimu wetu watasoma ni program ya miezi 12, na wakimaliza wataweza kuja kutengeneza the same program kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba CBE ambayo ya 2024 tutaanza kutoa program ambazo zinaendana sana na mazingira ya kiteknolojia. Tunajua sasa hivi dunia inaendeshwa na hizi mambo ya artificial intelligence na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana JR Institute of Technology pamoja na Punjani Charitable Trust kwa ajili ya kutuletea huu msaada, lakini haya mashirikiano. Kwa hiyo tumeanza kwenye ile eneo moja la kuwajengea walimu wetu uwezo, lakini tutaanza pia hata kutoa mafunzo ya muda mfupi mfupi, lakini pia na kwenye area nyingine za utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo tunawashukuru sana.